Kuna mkuu wa wilaya ya Hai hapo Kilimanjaro, alikuwa jambazi kabisa wa kuua watu,
Unazungumzia Ole Sabaya?
Ole Sabaya, jambazi kabisa. Na tulikuwa watu wanajua, tulikuwa tunazungumza wakati wa Magufuli, kila mtu anajua afanya matendo ya kinyama kabisa. Hakuna aliyekuwa anamgusa kwa sababu kila mtu alikuwa anajua kwamba anafanya haya kwa kutumwa na Rais Magufuli. Mama Samia Suluhu Hassan amekuja akamsimamisha kazi, baadaye amekamatwa, amefunguliwa mashtaka makubwa kabisa, na watu wamefurahia sana. Lakini katika hii miaka 5 ya Magufuli, katika Tanzania ile, hakuna mkuu wa wilaya nchi nzima ile ambaye hakutenda moja au baadhi ya matendo ya mabaya ya Sabaya. Haya ukiukaji wa sheria, matendo ya kijinai kabisa yalifanywa nchi nzima na wakuu wa polisi, na wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, kama yule mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wa zamani Paul Makonda, kuvamia vituo vya vyombo vya habari na silaha za kijeshi kiharamia kabisa. Mambo mabaya yalifanywa na jeshi la polisi, yalifanywa na idara ya usalama wa taifa, kuteka watu nyara, kupoteza watu, kuua watu. Haya hajayagusa.
Pengine ndo ameanza na Ole Sabaya alafu afike pale.
Ndio maana nimesema kwa hiyo haya matumaini makubwa yasitufanye tusahau, isije ikawa kwamba Lengai Ole Sabaya anafanywa tu kuwa mwanakondoo wa zaka ili tufunike kombe maharamia yote haya yaliyo ya miaka 5 yapite. Tunataka rais wetu asafishe huu uchafu wa miaka hii 5 na wa kabla yake. Kwa haitatosha kukamata mmoja au wangapi, haitatosha kutoa kauli njema. Tunataka matendo zaidi. Tunataka mabadiliko ya kisheria, tunataka mabadiliko ya kikatiba, tunataka mabadiliko ya kitaasisi. Taasisi zetu nyingi kama hivi vyombo vya usalama zimetengenezwa wakati wa ukoloni na zimebaki katika falsafa ile ile ya ukandamizaji ya wakati wa ukoloni. Tunahitaji kuwa na vyombo vya usalama vya karne ya 21. Na hiyo kazi mama sijui kama anaielewa kwa sababu hajasema chochote kuhusiana na hii kazi kubwa iliyoko mbele yake. Na mimi naamini kwa sababu umeniuliza hili na hili jambo ni muhimu, hataiweza peke yake. Atahitaji msaada na atahitaji goodwill ya watu wote, hasa hasa ya vyama vya upinzani. Lakini ili afanye hivyo inabidi aonyeshe utashi wa kweli kwamba anataka tutatue haya matatizo.
Sawa. Na tukizungumzia nafasi ya vyama vya upinzani nchini Tanzania, kuna mambo mengi ambayo kama chama cha Chadema mmezungumzia, mnataka muone mabadiliko, ikiwa ni uhuru wa vyombo vya habari, nafasi ya vyama vya upinzani kuweza kufanya mikusanyiko na masuala mengi tu. Pengine hadi wakati huo, wakati mnapokwenda uchaguzini baadaye mwaka 2025, unaona pengine kutakuwa na matumaini ambapo kutakuwa na uhuru sawa wa vyombo vya habari, nafasi ya vyama vya upinzani nchini Tanzania pengine na hata kufanya mikusanyiko nchini humo?
Haya mambo ambayo umesema sio masuala ambayo yatajileta yenyewe. Sio mambo ambayo tutaenda kuyaombea misikitini au makanisani tukayateremshiwa kutoka mbinguni kama mana. Ni masuala ambayo tunahitaji kuyapigania. Ni wajibu wetu kwa hiyo kuhakikisha kwamba tunayapigania ili yapatikane. Nilisema tusiwe haya matumaini makubwa juu ya rais yasitufanye tuwe vipofu wa ukweli kwamba mpaka hivi tunavyozungumza, miezi 3 tangu awe rais, Vyama vya siasa bado vinakatazwa kufanya mikutano ya hadhara kinyume kabisa na katiba, kinyume kabisa na sheria za Tanzania. Tunakatazwa kufanya mikutano ambayo sheria na katiba inasema tuna uhuru wa kufanya. Lakini tulimekatazwa kwa miaka 5 na Magufuli, na yeye siku 100 tangu awe rais hajaondoa hayo makatazo. Alisema katika hotuba zake za mwanzo kabisa kwamba atakutana na viongozi wa vyama vya upinzani. Kwa miaka 5 Magufuli alitaka kutumaliza, ameshindwa. Sasa mama amesema anataka tuonane, hajatuita bado. Tunaona akifanya mikutano na kila mtu, watu wengine amefanya mkutano na alioita mkutano na wazee wa Dar es Salaam, ukiangalia ni wazee wa CCM. Akasema afanya mkutano na wanawake wa Tanzania, ukiangalia ni wanawake wa CCM. Amefanya mkutano na vijana wa Tanzania, ukiangalia ni vijana wa CCM. Jana alikuwa anafanya mkutano na maaskofu. Hii ambayo ameishaifanya hakuiahidi. Hakuahidi kwamba atafanya mkutano na wazee wa Dar es Salaam, wala wanawake wa Tanzania, wala vijana wa Tanzania, wala na maaskofu, ila amefanya nao mikutano na si jambo baya. Ile aliyoitolea ahadi kwamba atakutana na viongozi wa kisiasa, hiyo hajaifanya. Na sisi tunamwangalia tu. Tunamwangalia tu. Tutamkumbusha kabla muda si mrefu. Na tutakavyomkumbusha nafikiri atatuelewa.
Kuzungumzia chama cha CCM, alifanya uteuzi katika serikali yake, na kuna baadhi ya wale ambao waliteuliwa walikuwa katika chama cha Chadema, wakaenda CCM, wakateuliwa katika nyadhifa tofauti nchini Tanzania. Unasema yapi kuhusiana na hilo?
Katika vitu ambavyo vimenishangaza mimi binafsi kuhusiana na hili ambalo umeliulizia ni hii dalili ya kwamba actually Mama Samia anaweza asiwe tofauti sana na Magufuli. Magufuli aliahidi kuvimaliza vyama vya upinzani by mwaka jana. Na mojawapo ya mbinu alizotumia, ukiachia mbali kujaribu kutuua na kutuua wengine na kutujeruhi na kutesa watu na nini, njia nyingine kubwa aliyofanya ilikuwa kununua viongozi wetu. Na alinunua wengi tu, wabunge nini, wengi tu, kawapa vyeo ndani ya serikali yake. Sasa Mama Samia Suluhu Hassan kwenye huu uteuzi wake wa juzi amefanya vile vile alivyofanya Magufuli, ya kuwalipa fadhila, kuwalipa hongo.
Naam, tukitoka Kenya sasa tunaelekea Tanzania ambako aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro nchini Tanzania Lengai Ole Sabaya amekutwa na hatia ya kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili yeye na wenzake na amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela. Hukumu ya kesi hiyo ilianza kusomwa mapema leo chini ya hakimu mkazi mwandamizi wa Arusha Odira Amworo. Hakimu Omoro amesema kuwa imethibitishwa kuwa mshtakiwa wa kwanza ambaye ni Sabaya alikuwa na bastola wakati wa tukio hilo. Munira Hussein na maelezo zaidi.
Hakimu Omoro amesema kuwa imethibitika mshtakiwa wa kwanza ambaye ni Sabaya alikuwa na bastola ndani ya duka hilo na nje kulikuwa na watu wawili wenye silaha. Hivyo hakuna shaka walifanya unyang'anyi wa kutumia silaha. Hata hivyo, hakimu alisema kuwa hakuna silaha iliyotumika katika tukio hilo, hivyo hakuna shambulizi la kutumia silaha. Kesi hiyo imerindima kwa miezi kadhaa sasa, na leo hukumu hiyo ilitolewa kwa Sabaya na wenzake wawili. Hukumu hii ni miongoni mwa hukumu chache kuhusisha viongozi wa ngazi za juu wa serikali nchini Tanzania. Mkuu huyo wa wilaya wa zamani Lengai Ole Sabaya alikuwa kati ya viongozi machachari wakati wa utawala wa hayati Rais Magufuli. Hata hivyo, Sabaya ana kesi nyingine za kujibu ikiwemo uhujumu uchumi. Munira Hussein, BBC, Dar es Salaam.
Naam, na je, hatua hii ya kufungwa kwa Ole Sabaya pamoja na wenzake imepokelewa vipi? Haya hapa maoni ya baadhi ya raia wa Tanzania.
Mimi naona ni sawa, ni sahihi kwa matendo aliyoyafanya. Ikiwa hivyo itakuwa fundisho hata kwa watu wengine watakaofanya matendo kama hayo, wapigwe 30 kama Sabaya. Ama kulingana na makosa aliyoyafanya na bado yanaendelea mengine, Mimi naona ni sawa tu.
Mi nachoona kwamba Lengai amepata kilicho anachostahili. Kwa kweli sikutegemea kama kiongozi kama yule angeweza kufanya haya ambayo tunayasikia sasa, na kweli ikawa ni kweli na hukumu akaipata, sikutegemea. Kwa hiyo nafikiri kwa viongozi wengine kuna kitu ambacho watajifunza sana.
Anaitwa Mathayo Mungaya, ni mkazi wa hapa Arusha. Mahakama imefanya kazi yake inayostahili kulingana na makosa ya mtu, na kwa viongozi wa umma wote wanapaswa kuwa waadilifu kulingana na viapo wanavyokula. Na pia kwa wananchi wengine watajua kwamba basi mahakama au serikali husika inahitaji ulinzi wa kila mtu na si kuonewa. Naamini muhimili wa mahakama hauingiliwi. Nafikiri mahakama imetenda haki yake, imefanya kazi yake upasavyo. Au wanaofikiri hivyo basi hata wao wenyewe wanabidi wawe makini sana wakati wa kufanya mambo ambayo hayastahili kwa binadamu wengine.
Ni haki aliyotendewa kulingana na makosa aliyoyafanya, kutokana na kwamba yeye kama kiongozi wa serikali kwanza amedhalilisha serikali.
Naam, hayo ni baadhi ya maoni ya Watanzania kuhusu hukumu hiyo inayomkumba aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro nchini Tanzania. Ni maoni pia ambayo baadhi ya wasikilizaji wetu wametumia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili kujielezea hapo. Neema Frank anasema hapo tunaweka usawa ili upande wa pili uhukumiwe, ukihukumiwa nao tusilalamike. Naye Abel Nyahiti anasema fundisho kwa wengine wanaotumia vibaya madaraka, hamna ijuae kesho. Hamadi Yasini anasema watu wengi wanafurahi, lakini wakumbuke kuwa wote hawajui mwenye haki, shida Mungu aongee, ongea gereza zisije zikakupata njaa za wafungwa.